Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Mkononi, mkono wa kulia nimeshikilia kipaza ambacho kinatoa sauti nzuri, lakini mkono wangu wa kushoto niko na chapa brand Avieli Mwagara Christina. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa asali ile asili kabisa kutoka ile Tabora. Ukisikia Tabora basi brand kubwa ni AMC Asali. Bwana, tuko katika ofisi ama makao makuu inakopatikana chapa hii brand kabisa ya asilia ya AMC, yani Avieli Mwagara Christina, wauzaji na wasambazaji wa asali asilia kabisa. Na ukiona tunazungumzia asali kwa wingi, basi tupo na afisa habari wa klabu ya Tabora. Bana, hawa ukiwagusa lazima uondoke na manundu. Ndio jinsi ambavyo siku hizi wanatamba. Tuko katika maskani yake, na ukitaka hii asali bwana, unaweza kuwasiliana na Christina Mwagara, na mimi nimeshajipatia kwangu kama hivyo unavyoona niko natamba nayo. Tuko na afisa habari hapa wa Tabora. Kwanza kwema, mambo mazuri kabisa.
Kwema, habari ya asubuhi. Mungu ni mwema kila wakati.
Bwana, hii kitu hii semaji, natamani kwanza kufahamu hii imechakachuliwa kweli, maana ni nzito kweli kweli.
Mm. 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 Yaani hii kama ambavyo unaiona hii asali. Yaani hii ni original kutoka Tabora.
Tari.
Hapa nauza asali mbichi.
Sawa sawa.
Kuna hapa ukija AMC, AMC Group Company, unapata asali halisi ya Tabora.
Bwana. Bwana.
Yaani nafikiri kuna timu ukiambia asali ya Tabora
Semaji.
yaani kuna watu ukiwaambia asali ya Tabora, yaani anahisi kama nyinyi.
Unawatesa.
Sasa hapa ukija hapa AMC Group Company Limited tunauza asali halisi ya Tabora.
Sawa sawa.
Asali hii ni mbichi, haijachakachuliwa.
Bwana.
Yaani watu tumetoka kulina kule tukapaki kwenye vifungashio kama hivi, tukaleta kwa ajili ya kuwauzia Watanzania, mashabiki zangu na mashabiki na wapenzi wa timu ya Tabora United, kwa sababu asali zipo nyingi.
Kifungashio kizuri kweli kweli. Sawa sawa.
Lakini sasa kama asali zipo nyingi, asali ipi ni bora? Asali bora ni hii ambayo tunauza sisi AMC Company Group, ambayo tuko hapa Tabata Central, Tabata Point Central, ambapo unaweza kujipatia hii bidhaa original kabisa.
Sawa sawa.
Tunauza asali mbichi, asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Kwa hiyo karibuni sana hapa AMC Company Group ujipatie asali yako nzuri kabisa. Ukitaka asali ya nyuki wakubwa ipo, ukitaka asali ya nyuki wadogo ipo. Karibuni sana.
Bana.
Lakini pia tunauza na masega. Unajua masega?
Sega.
Yaani masega ni ile asali ambayo bado haijachujwa. Yaani bado, yaani kama umetoka kulina alafu umeichukua haujaichuja ukatengeneza kama hivi. Sasa kwa hiyo yale masega na yenyewe pia tunayauza, tuko nayo hapa dukani kwetu.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante bwana. Hii semaji hii kuna namna.
Kuna namna ya kufanya jambo.
Kuna namna. Ngoja tuiweke hapa kwanza watu wa enjoy. Semaji, Dar es Salaam sasa hivi story ni kubwa sana inahusiana na Tabora. Si tu kucheza na Young Africans, si mechi yenu na Mtibwa na Kagera.
Na Kagera.
Kubwa ni kuhusiana na kocha. Kocha bwana, kocha.
Kwa sababu watu contact hamna zaidi ya kocha Anicet Makiadi.
Inafikirisha.
Hai, kwani inafikirisha kivipi labda?
Inasemekana amemla kichwa bwana.
Ngoja nikuulize swali. Wewe unafanya vizuri sana kwenye kazi yako.
Ndio.
Sawa eh? Mohamed Hussein anajisifia na anaona kabisa kwamba nina jembe liko mtaani linafanya kazi ya kuwabadilisha watu.
Ndio.
Wewe Mohamed Hussein anaweza akafukuza kazi leo?
Hawezi.
Eh?
Lazima mwenyewe nitang'ang'ania.
Lazima sio tu kung'ang'ania. Kwanza nguvu za Mohamed Hussein kufukuza kazi atakuwa nazo. Yaani anaona kabisa kwamba umetoka huko umekuja hapa kumtafuta afisa habari wa Tabora. Anaweza kufukuza kazi.
Hapa.
Sasa kwa namna ambavyo sisi tunafanya kazi, ama kocha wetu Anicet Makiadi ameweza kufanya kazi vizuri. Unajua mimi nafikiri watu wameamua kutengeneza contact ili watutoe sisi kwenye mchezo. Yaani watutoe kwamba focus sasa sisi tuwe busy tukidili na hizi story kama ambavyo saizi hapo umenifuata. Saizi hapo umenifuata eh? Tunazungumzia habari ya Anicet Makiadi.
Wakati muda huu sasa nitakiwa nifanye nini? Tufanye jambo lingine au vipi?
Sawa sawa.
Sasa kimsingi naweza nikasema kwa faida ya watazamaji wote ambao wanapenda kutufuatilia, sisi bado tuna mkataba na kocha wetu Anicet Makiadi, na Tabora United haijaachana na kocha Anicet Makiadi.
Lakini hayupo kambini.
Nafikiri tumezungumza sema sasa, sijui watu wataka niongee kwa kupanda juu ya miti au nikipanda juu ya mti ndio watu watanielewa.
Ndo atakuelewa.
Tushasema kocha Anicet alienda kozi, sawa eh? Refresh kozi. Nafikiri hata hapa pia zipo hizo kozi, ndio?
Yeah.
Hata si ikitokea kuna kozi za waandishi wa habari ambao wanaripoti habari za michezo, Mohamed Hussein atakwambia usiende, atakupa na hela eh?
Na lazima tunaambia niende. Yeah.
Atakupa na kama nini, kama inafanyika Arusha, inafanyika Tanga, si ndio? Lazima atakupa na nauli ya kwenda na kurudi, si ndio?
Bwana nenda, mzigo huu hapa.
Lakini pia atakupa na hela ya kula, atakupa na hela kama hiyo kozi inahitajika kuchangia chochote, atakupa fedha, si ndio?
Nitachangia pia.
Kwa hiyo sisi Tabora huwa tunajali sana watu wetu, na sisi watu wanaofanya vizuri huwa tunawakumbatia kama ndugu, ushanielewa eh?
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo Anicet Makiadi sisi tulimpa ruhusa ya kwenda kufanya course, refresh course ambayo ilikuwa imeandaliwa na shirikisho la soka la nchini Kongo, na ilikuwa ni kozi ya wiki 3.
Okay.
Kwa hiyo kozi kocha ameshamaliza na Jumamosi alishafanya mitihani. Kwa hiyo tunachohangaika hivi sasa ni kutafuta tiketi ya ndege ili aweze kurejea hapa Tanzania na kwenda kuungana na kikosi kuendelea na majukumu yake kama alivyokuwa anaendelea nayo hapo awali kabla hajasafiri, na watu kuanza kusema kwamba tumefanya nini?
Nimemtimua.
Tumemtimua.
Presha ilikuwa kubwa sana mjini, kuna watu wakasema kwamba pengine ametimuliwa kwa sababu Tabora United wanaenda kukutana na Young African.
Yaani sisi tunataka tukamfunge Yanga afu tumtimue kocha.
Sasa
Wewe inakuingia akilini?
mimi mwenyewe kuna maswali hayo.
Yaani kwamba sisi sasa tunataka twende tukamfunge Young Africans. Tunataka twende tukamfunge Kagera Sugar katika hatua ya robo final michuano ya CRDB Bank Federation.
Finali ambapo mliishia msimu uliopita.
Yes, Tabora si tunataka twende tukacheze mechi zetu hizi 7 za ligi ambazo zimebakia ili tuweze kumaliza nafasi ya 4 za juu. Alafu tunamfukuza kocha.
Timua kocha.
Simply kabisa.
Zana rekodi za kibabe, ushindi mechi 8, sare 5.
Yaani sare 5, kashinda mechi 8, kapoteza mechi 1, mechi dhidi ya Simba.
Jamani. Dhidi ya mnyama.
Maana Mohamed siku ile alishangilia sana. Shabalala alifanya anaona nimemkata kidomo sister.
Kwa mdomo.
Kamdomo.
Na ulikuwa umewapania.
Kusema kweli nilikuwa nimfanyaga sana ile mechi. Lakini mechi ya Simba ile iliyopita nilikuwa nimeipania kama nilivyopaniaga mechi ya Yanga ya msimu uliopita. Lakini mwisho tulipoteza.
Yeah.
Ila msimu huu sasa tumefanya nini? Tukawafunga.
Watandika.
Tuliwatandika.
Hapana.
Nafikiri sasa wakarudi kwenye ile heshima ya kuheshimu sasa Tabora United.
Sawa.
Kwa hiyo hata Simba nao niliongea wakatufunga. Sasa ile mimi sio kwamba eti ilinipunguza spidi ya kuacha kuongea. Mimi kuongea lazima niongee kwa sababu kuongea ndo kazi yangu.
Sasa afisa kama afisa.
Si ndio? Yaani kazi yangu mimi kubwa Tabora ni kula asali kama hii hapa, alafu na kufanya nini?
Nikuzungumza.
Na kuzungumza, kuzungumzia Tabora United. Kwa hiyo nina uhakika msimu unaokuja, si niliwaambia siku ile ulikuja Tabora eh?
Yeah. Tabora tulikuwepo.
Mlikuwepo eh?
Tulikuwepo.
Nafikiri niliwaambia kabisa kwamba Simba hatakaa atufunge tena. Yaani kama ambavyo Yanga alitufungaga msimu ule, nilisema Yanga hatatufunga tena. Na this time na yeye wakati tunaenda kwenye ile mechi ya mwezi wa 11 mwaka jana ambapo tulifunga goli 3, nilisema Yanga lazima tukamfunge. Si ndiye? Na kweli tulifanya nini? Tulimfunga. Kwa hiyo the same hata kwa Simba Sports Club alitufunga msimu wake ndo wa mwisho. Msimu ujao tunakula bato. Yaani akiweka mguu mimi naweka kiatu. Akiweka kiatu mimi naweka mguu. Ushanielewa eh? Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanatabora wasiwe na wasiwasi. Sawa? Yaani wasiwe na wasiwasi kwa sababu sisi hii timu ni ya kwetu. Sawa eh? Lakini pia mtu akisema kwamba tumefukuza kocha kwa sababu tunakwenda kucheza mechi na Yanga, sisi hatunaga ubia na timu. Yaani sisi hatunaga, sisi huwezi kutukuta Tabora ni tawi la timu fulani.
Sijui Tabora ni nani. Sisi hilo halipo. Yaani Tabora sisi hatuna ubia na mtu. Yaani sisi ubia wetu ni kucheza na kufanya vizuri tu. Bas, ndio ubia wetu wa Tabora tuliojiwekea.
Lakini kuna watu semaji wanahusianisha kwamba pale Tabora kwenye uongozi yupo kiongozi ambaye pia alishaikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hapo huwa wanamuhusisha Aden Rage.